Good morning, good morning my people. How are you? This is morning. This is morning now. Nimekuja niwape chakula cha asubuhi. Nimewacheleweshea kidogo sababu nilikuwa busy. Nilikuwa busy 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 body. Wamezoea bwana, chakula nilichowawekea jana wamekimaliza. Sasa sijui kwa nini wanashangaa wengine hawana mpango wa kusogea, hiyo sijajua. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 12. Watapata maji ya vitamini, bado hawajawekewa maji hapa. Alafu kesho watapata plain, kesho kutwa chanjo ya gombolo. Kwa hiyo hawa wakipata hii gombolo ndio itakuwa chanjo ya mwisho. Hatutawapa chanjo nyingine mpaka wanaingia sokoni. Lakini sasa wataendelea na chanjo zile zilizobaki mpaka chanjo ya ndui. Unaelewana wandugu? Sogeza hizi tofali hapa, sogeza hizi tofali hapa. Weka tofali hapa, weke dishi. Panua hili dishi kubwa hili. Weka dishi, weka dishi, sogeza kidogo, umeweka mbali sana. Weka beseni. Kwa hiyo hawa tutawapa chanjo mbili tu. Hatutakuwa na chanjo ya tatu wala ya nne. Si muende mkale. Wale kule wana chakula kile cha jana. Chota chakula wawekee pale. Mnawaonaje jamani, wanakuwa kuwa? Jaza bakuli, mbona hujazi? Hapa sasa hivi wanapata session ya asubuhi na tunawapa hizo bakuli mbili tu. Unatakiwa kujaza hizo bakuli ndugu yangu, kwa sababu tunapima. Yaani hapa tunatumia kipimo. Weka. Usiweke migongoni kwao, wanamwaga mwaga. Hapa nimeweka moja tu. Basi usijaze sana kwa sababu hii niliijaza sana. Punguza. Watu wanauliza unawapimiaje broiler? Mmeona hii bakuli? Hizi bakuli zipo tu zimejaa masokoni humu hizi. Umeona hii bakuli? Kama sijatumia lile kopo, lile kopo liko wapi? Kama sijatumia lile kopo, shika hapo hapo, sogea. Sogea. Kama sijatumia hili kopo hili kopo nikitumia, shika hapa, shika hapa, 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 hapa. Nikitumia hili kopo nafikisha mwisho hapo. Kila beseni naweka kopo mwisho hapo. Nikitumia hilo kopo hapo alipoweka kidole hiki. Lakini nikitumia hii bakuli naweka bakuli mbili kwa kila beseni. Ndo anakula asubuhi. Kwa hiyo beseni moja bakuli hizi mbili nilizojaza na beseni la pili bakuli hizi mbili ndo asubuhi. Na jioni naweka hivyo hivyo mpaka wanaingia sokoni. Tunaelewana jamani? Hicho ndo kipimo ambacho huwa natumia. Simple tu. Sina hata complication, ni hivyo tu mimi ndo natumia. Kwa hiyo nikiwapa hiki, wakimaliza hiki wameshiba. Ukiona wamekula wameshiba alafu chakula kimebaki kingi, wewe pima chakula. Ukiona wameshiba alafu kimebaki kingi, manake lazima upunguze kidogo. Watakuwa wanakichezea. Hawatakiwi kula wakati wote throughout. Wale washibe, wacheze, wanywe maji, walale, wapumzike. Wanapopumzika vile ndo wanajenga mwili. Sawa bwana? Sasa ukiwekea chakula kingi, hiyo inakula kwako. Inakula kwako. Mimi naamini kabisa wakimaliza hiki chakula session hii asubuhi, mpaka jioni. Jioni yenyewe ni saa 1, saa 2 ndo nawawekea chakula. Watakula mpaka saa 4 usiku alafu nazima taa. Kuanzia leo naanza kuwazimia taa.
Kwa hiyo usiku watakuwa hawali chakula. Tunaelewana hapo? Wakati wale wanaendelea kula, wale hatuwapimii wale mpaka wakifika miezi 2 sasa wanaendelea kula. Umesema wana chakula kule sasa? Tunaelewana wandugu? Hiki ndio kipimo ambacho tunatumia kwa broiler mara 2 kwa siku. Usiku usiwalaze na taa. Ukiwalaza na taa watatafuta chakula. Wawekee chakula saa 1 au saa 2 au saa 12, lakini mimi nawawekea saa 1 au saa 2. Wakila wakishiba, nazima taa na waachia maji tu, wanalala. Tunaelewana wandugu? Nawapenda sana.